Nenda kwa kule sasa, kwa ndani, ingia kule.
Naibu Katibu Mkuu Zanzibar Salum Mwalimu amewataka wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA hapa nchini kutorudi nyuma kutokana na changamoto mbalimbali za kisiasa, badala yake waepuke mifarakano baina yao ili kuzidi kuimarisha chama chao. Naibu Katibu Mkuu huyo Zanzibar amesema kuwa hatua hiyo ni kuenzi misingi iliyoachwa na viongozi waasisi wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa Tanganyika wakati huo na Amani Abedi Karume kwa upande wa visiwani Zanzibar kwa kudumisha amani, umoja na mshikamano, na kuongeza kuwa waachane na vurugu zinazosababishwa na watu wachache wanaokwenda kinyume na misingi ya taifa hili. Naibu Katibu Mkuu Zanzibar Salum Mwalimu alitoa kauli hiyo mwishoni mwa wiki iliyopita wakati akiweka jiwe la msingi la jengo la ofisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA tawi la Mawe Meru kata Nyarugusu mkoani Geita.
Iwe ni kimbilio la watu wa Nyarugusu. Kila mtu wa Nyarugusu anapokuwa na shida aone wepesi wa kufika hapa, isiwekwe milango wala utaratibu wowote wa itikadi za kichama. Tusiruhusu kugawanyika kwa itikadi za kichama, na badala yake tuendelee kuenzi yale tulioachiwa na waasisi wetu wa taifa hili, Mzee Abedi Amani Karume wa Zanzibar na hayati Mwalimu Julius Nyerere wa Tanganyika, walipoamua kujenga taifa moja ambalo linawaunganisha Watanzania wote kwa ujumla wake. Kwa hiyo niwapongeze sana. Na watu walio nje ya Chadema, msione shida kufika hapa. Kama mna shida yoyote, viongozi watawasikiliza na watawasaidia kwa kadiri ya uwezo wao, na lile litakalowashinda na wao watapeleka ngazi za juu. Hivi ndo namna chama cha siasa kinavyojengwa. Sawa sawa, ndugu zangu? Ndio. Chama cha siasa kinajengwa na wanachama wenyewe. Sawa sawa. Tuepuke, ninawaomba sana, tuepuke mifarakano, tuepuke kutofautiana, tujitahidi kadiri ya uwezo wetu kujiunganisha wote kama watu wa Nyarugusu bila kujali itikadi za vyama vyetu.
Kiongozi huyo wa kitaifa amesema kuwa hali ya kisiasa Geita ni shwari kwa kuwa tangu ameingia katika mkoa huo pamoja na uwepo wa taarifa hajaona vurugu yoyote na ameendesha mikutano mingi bila kubugudhiwa, tofauti na ilivyokuwa kipindi cha nyuma, jambo ambalo amepongeza kamati ya ulinzi na usalama mkoani humo kwa kuheshimu demokrasia ya mfumo wa vyama vingi.
Nimekuwa na kikao cha ndani, nimemaliza. Nimekuwa na shughuli ya kwenda kuangalia msingi wa ofisi ya tawi, kwa sababu hii ni ofisi ya kata, lakini kuna ofisi ya tawi. Hii ni ya tawi. Hii ni ya tawi inayojengwa kule ya kata ile inayoitwa ya Mlimani City. Nimeiona, nimetoka sasa, nimekuja kwenye ofisi hii, nimeona, sijaona purukushani zozote. Kwa mimi ninaamini kila mmoja anapotimiza wajibu wake, kwamba sisi tunatimiza wajibu wetu na tunatambua umuhimu wa majukumu yetu, na wao wakatimiza majukumu yao, wakatambua umuhimu wa wajibu wao, hakuna purukushani. Niko Geita tangu asubuhi, sijasumbuliwa na mtu, sijaguswa na mtu, kwa sababu ninaamini wanatambua kwamba tunatimiza majukumu yetu na wao najua wanatambua majukumu yao. Sitaki kuamini katika umma huu wote uliotuzunguka hapa hakuna vyombo vya dola, wapo. Lakini wanaona tunafanya vitu vyetu kwa salama na amani na burudani zetu pamoja na maumivu yetu, lakini tunafarijiana, tunafurahi wenyewe, tunafungua majengo yetu, tunasajiliana kidijitali, tunalipa ada zetu. Raha mustarehe, tuko kwenye shughuli zetu, hatujambugudhi mtu, hatujamuingilia mtu. Na mimi ninaamini na wao wanaona, na ndio sababu na wao hawajatubugudhi na tumemaliza salama kabisa. Kila mmoja, ndio maana nikasema kila mmoja atimize wajibu wake. Ndio maana nikasema hapa lazima vyombo vya ulinzi vipo, wajibu wao wanautimiza kuhakikisha kwamba hakuna uvunjifu wa amani unaotokea. Na sisi wajibu wetu tunahakikisha kwamba tunafanya mambo yetu kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Kila mtu akitimiza wajibu wake hamwezi kuvutana. Lakini pale sasa mtu anapotaka kumchokonoa mwenzake, sasa hapo ndipo mnapoanza kuvutana. Lakini kama hakuna anayevuka mstari kumwingilia mwenzake, wala hakuna. Na Nyarugusu ni kielelezo. Na Nyarugusu ni mji mkubwa sana huu. Kwa hiyo pengine tungeweza kusikia kelele huku, lakini wala hakuna kelele. Tumemaliza shughuli zetu, nimemaliza ziara yangu, nimeingia salama, ninatoka salama. Wala hakuna vurumai yoyote. Hiki ni chama kitakachojengwa na wanachadema wenyewe. Kwa tuendelee kujenga chama chetu, tuendelee kuhakikisha kwamba yale tunayojiwekea tunayatekeleza na yale ambayo tunayalenga tunayatimiza. Basi huo ndio wajibu wetu mkubwa kama wanachadema kwa wakati huu.
Hata hivyo, kwa upande wake mwenyekiti wa chama hicho kata Nyarugusu Imbizi Madata Aliwataka wanachama wa chama hicho kuendelea kujitolea michango yao ili kufanikisha kukamilika kwa ofisi hiyo ambayo wameamua kujenga kwa nguvu zao kwa kuwa chama chao hakina ruzuku kama ilivyo kwa vyama vingine hapa nchini.
Hii ofisi tumeipata kwa mchango mbalimbali. Tumejishika sisi kama wanachama kwa sababu tumeona kwamba tutoke chama kitoke kwenye uharakati tukiingia kwenye taasisi iliyo imara. Tumejishika mwenye 200, mwenye 500, mwenye 1000, mwenye 10,000, mwenye 50,000 mpaka laki watu wametoa ajili ya walio na mapenzi na chama. Hatimaye tumefikia hatua hii. Basi na ningeliomba sasa na sehemu nyingine sasa nje ya kata ya Nyarugusu basi waweze kuiga na wao kufanya matukio kama haya, kuwa na ofisi, kwa sababu ukikosa ofisi umekosa taasisi imara kuwa na makao maalum. Kwa hiyo sisi kama chama ya kata Nyarugusu tuna viwanja viwili, kama tulivyoanzia kiwanja kingine kule ambao kina vyumba 6, na chenyewe tumeona kwamba tumalizie kwamba itakapokamilika tunahamia tena huku. Sile uongo mbaya, chama Chadema tunaipenda. Naomba nitaje sasa akaunti yetu ya benki ambao mwanachama yoyote atakayeweza kuchangia aliyeguswa na ujenzi huu. Akaunti yetu ya benki ni 01 200 100 100. Kwa jina inasomeka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Nyarugusu. Jina inasomeka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Nyarugusu. Ndiyo jina la akaunti ambayo tumefungua kwa niaba ya chama. Rasilimali zote zinazotokana na chama na mchango yetu tutakuwa tunatunzia humo kwa ajili ya matumizi bora ya rasilimali ya fedha kama taasisi Chadema. Basi kwa machache, benki ni Azania Benki tawi la Nyarugusu, ndio akaunti tuliyofungulia.
Akizungumzia mfumo wa kidigitali, mwenyekiti huyo amesema kuwa mpaka sasa wana wanachama 136 ambao walihamasika na kujiandikisha na bado wanaendelea kujitokeza kwa wingi, huku akisema wao wameanzisha hivyo na italeta matumaini.
Tumesajiliwa wanachama 149, lakini kwa sasa hivi tena leo tumesajili zaidi ya wanachama 30. Kwa hiyo malengo yetu hapa ilikuwa ni mwanzo tu, tunahitaji tuwe na wanachama 1000 wasiopungua, kwa sababu chama Nyarugusu, Chadema Nyarugusu ipo. Kwa hiyo tunawaendelea kuomba kwamba kwa sababu chama tulikuwa na wanachama hewa, sasa hivi tunaenda kuwapata wanachama original ambao wanapatikana kwa njia ya mtandao ambao wanajulikana wanachama original. Kwa hiyo tunaomba njia hii kwa sababu wengine upande wa Chama cha Mapinduzi wao wanajua watakopi na kupesti, lakini kukopi na kupesti sio original. Kwa hiyo tunaomba sisi kama chama na wengine wanachama wote nawaomba waje kusajiliwa kwa njia ya kidijitali ambao hawajasajiliwa.
Naitwa Sospeter Agoshi Ruchagula Budono, ni mkazi wa Nyarugusu. Kwanza kabisa napenda kusema sisi vijana tusikalilishwe na mambo ya chama. Mimi sio mwanachama wa aina yoyote, sikuwa mwanachama wa aina yoyote ile, lakini kwa sasa nimekuja kugundua kuwa CCM wanatutumia vibaya sisi vijana. Nilikuwa katika familia ya CCM, babu yangu kizaa baba ni diwani wa CCM, lakini nimekuja kugundua CCM sio watu wazuri. Hata vijana wenzangu ambao leo wamekusanyika hapa, naomba tu wabadilike, wasige mfumo wa CCM. Wazazi wao wanawaambia eti kwamba CCM imewaza. Hapana, nimeshindwa kuelewa kwa sababu wanatumia mabavu. Na rais tumtumie tu kwamba sisi wananchi, asikalili kwamba eti tunakubaliana na vile anavyofanya. Sio vizuri, sisi wananchi hatupendezwi, na ndio maana umeona umati wa watu wote huu. Hawezi akawa mtu anatafuta haki unambambikizia kesi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na vijana wengine vijiji vingine, na waomba wafate mlolongo huu ambao umati huu leo ulikuwepo. Tumeshukuru sisi Nyarugusu kwa kupokea kiongozi wetu, amekuja kutuunga mkono kwa wanachama wa Chadema na wale ambao tumeamua kurudi Chadema.
Vijana wenzangu, nawaomba sana warudi CCM, wasiige mfumo wa CCM kwamba imewazaa. Hakuna chama ambacho kimezaa mtu. Nimekuja kugundua kwamba kinatuburuza. Watu tunasoma tunaishia mtaani.
Sisi hatulali, bado mapambano.